Au vile vile huwa wanajiita the Illuminati. Illuminati hili ni neno linalotokana na neno la Kilatini likiwa na maana ya the enlightened one, yani watu waliopewa elimu ya mambo ya siri. Wanajifanya wao wanajua mambo ya siri yasiyoonekana hadharani, yani kuyaendesha majini. Lake ni nyinyi kugawanywa. Yesu ni Mungu, mwingine anasema ni mtoto wa Mungu, alikufa msalabani. The same time Yesu ni Bwana. Hujakaa vizuri, Yesu ni kondoo. Hujakaa vizuri, Yesu ni mkate. Sasa kama Yesu atakaa mkate, ukipata na chai hapo kutabaki kitu kweli?
Inakuwa kwaje watu wangu wa nguvu, karibuni tena katika Shims Media na Big Boss Kenya. Leo hii tumekita kambi katika kaunti ya Mombasa, maeneo ambayo yanajulikana kama Likoni, sehemu ya Consolata ambako tumekutana na Big sijui mimi nitamuita Big Boss mwenyewe ama nitamuita nani, kwa sababu amekuwa mchambuzi wa masuala ya ndani ya Freemason, siri za Kenya na vitu vinginevyo. Leo hii kuna vitu vingi ambavyo tungependa aweze kuvizungumzia, aweze kutufahamisha. Natumai ataweza kufanya personal introduction. Karibuni sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji wa Shimsi na Big Boss Kenya. Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi hii ili kuzungumza tena kwa mara nyingine.
Okay.
Naam. Kwa majina mimi naitwa Ustadhi Suleiman Mazinge, ni mhubiri wa Kiislamu na pia ni mhubiri wa amani katika taifa la Kenya. Sana mimi nahubiri amani na unite Muslims, Christians, kuna wale ambao hata si Waislamu si Wakristo waweze kukaa Kenya, waheshimiane na waweze kudumisha amani, kwa sababu amani ndiyo chanzo cha maendeleo yote.
Okay.
Ndio.
So, Mr. Suleiman Mazinge, I remember when I was in primary some years back from 2010 huko kurudi huko nyuma, ulikuwa na trend sana Kenya nzima. Anybody angekuwa anataja jina Freemason, Masonic, Illuminati, picha zako ndio zingeanza kusikika katika maybe minds ya Wakenya. Labda what inspired you those years na what made you to trend?
Unajua, unachokizungumza ndo kinapendwa, ndo kinasababisha kumbukumbu yako ikumbukwe kwa kile unachokifanya. Kwa hivyo mimi niliamua kuelimisha jamii kwa sababu jamii ilikuwa inaangamia na mpaka sasa hivi bado inaendelea kuangamia, kwa sababu sioni kwamba kwa sababu ya kuwazungumza sana Freemasons wataacha. Hawawezi kuacha kwa sababu Iblisi ahadi yake mpaka asafiri na kundi kubwa akawaingize motoni. That why niliamua kuwaeleza, na waliosikia walisikia, walioacha waliacha, na wale ambao waliamua kuendelea wakaleta kibri, basi watakutana na Mola wao.
Labda tu baada ya kutoboa hizi siri za Freemason, Illuminati, labda uliwahi pata ile kutishiwa katika maisha au watu waliweza kutembelea kukukataza uache kusema vitu kama hivi?
Kutishiwa maisha, niliwahi kutishiwa maisha. Nishatishiwa maisha mara mbili na mpaka nilipigiwa tu simu na private number, nikaonywa, nikaambiwa wewe unajishughulisha na hii, unazungumza hii na kuhusu nini? Kama ni njaa sema tu tukupatie pesa. Lakini sasa mi nikamwambia mi niko na pesa nyingi sana. Wakaniambia akaunti yako tupatie. Mi nikatengeneza akaunti hapo isiyoeleweka, nikawatumia. After 5 seconds, nafikiri hata 10 seconds haikufika, nililetewa message kwa simu kwamba dunia nzima tumezunguka, hakuna account kama hii. Dunia nzima hakuna account kama hii, wewe ni muongo. Ndio nikakata simu.
Walikuwa wanataka kufanya mani wakuwekea mabilioni ya pesa.
Nafikiri labda ilikuwa lengo ni hilo ama pengine, lakini sioni kama ilikuwa ni lengo ni kuniwekea mabilioni ya pesa, isipokuwa lengo ilikuwa ni kunitishia, kwa sababu siona hivyo Freemasons pia hawana pesa za kuchezea, na wakitaka kukupa pesa yao hailiki hivi hivi mpaka uwe mwanachama wao. Ukubali sera zao, ukubali kwamba Mungu yuko lakini hana maana. Usidhani kwamba wanakataa kwamba Mungu yuko. Kuna wale wanakataa kabisa hakuna Mungu, hao ni daraja lingine, lakini wale walioko kama Kenya na Afrika wanakubali kwamba Mungu yuko, lakini ni wanasema hana maana na hana chake hapa.
Naam, asante sana Mr. Suleiman Mazinge. Karibu kwenye mada kuu ya leo, na tungependa wewe mwenyewe utueleze ni kipi ambacho leo ungependa tuzungumzie, au ni kipi ambacho ungependa hawa watazamaji wetu waweze kukipata siku ya leo.
Asante. Kwanza ningependa na nishukuru kabisa kwanza Shimsi na Big Boss Kenya kwa sababu ya kunitembelea kama hivi. Secondly, watazamaji wetu ambapo ningependa leo wapate mambo ya muhimu sana, ambapo ni kuzungumzia tu mambo ya Freemasonry, kwa sababu katika hii dunia adui yetu mkubwa ni Iblisi. Hii shida yote unaona katika dunia, vita, watu kuoneana wivu, uhasidi, kuchafuliana majina, hii yote ni kwa sababu ya Iblisi tu. Hizi ndio quality ambazo ziliwekwa na Mwenyezi Mungu kwamba ukiwa nazo utakuwa muumini wa shetani. Wajua huwezi kuwa muumini wa shetani kwa sababu kuna qualifications kwanza.
Kukuwa muumini wa shetani?
Lazima uwe na qualification fulani. Uwe mwenye kuchukia watu bila sababu. Unaona, wivu, uhasidi, ukora, wizi. Hizo ni qualification miongoni mwa zile qualification. Kwa hivyo watazamaji wetu, naomba leo niwazungumzie kuhusu huu mtandao wa Freemasonry. Huu mtandao huu ni nini yani? Kwa sababu watu wanazidi kuharibika na hajawahi kuonekana mtu amekuja mtaani akiwaambia watu, jamani, haribikeni, kuweni hivi, nendeni mkazini, nendeni mkanywe pombe. Huyo mtu hajawahi kuonekana. Lakini kwa nini unajikuta tu unapenda mambo mabaya? Moyo wako tu unakusukuma ukafanya mambo mabaya. Nini na ni nani anayekushawishi? Ibilisi kupitia majini yake, kwa sababu Iblisi ni jini, kama watu hawajawahi kujua. Na usisikie Iblisi tu, pia Iblisi ni nyoka. Ukisikia shetani ama Ibilisi yule aliyefukuzwa kutoka mbinguni ni nyoka, nyoka mkubwa wa ajabu, ambapo hata huwezi kumwelezea juu hapa mpaka Nigeria ni pafupi. Ni pafupi. Ule unene alionao labda pengine kutoka Mtongwe mpaka ufuo wa bahari, pia bado hapa si panene hapa, na rangi yake ni red oxide, nyekundu kabisa. Iblisi ni mwekundu, red oxide, na ni nyoka. Lakini sasa nyoka yule amepewa akili nyingi kuliko nyoka hawa wa kawaida. Hawa nyoka wa kawaida hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, lakini yule anajua kila aina ya lugha. Vitabu vyote, Taurati, Zaburi na Injili, vyote anavijua yule. Si viliandikwa kwa lugha ya Kiebrania? Ye Kiebrania pia anakijua Iblisi. Kwa hivyo aliviharibu. Huwezi haribu kitu na ukijui. Kwanza ukisome, ukijue, ndio ujue utaharibu wapi, utawacha wapi. Kwa hivyo vitabu vyote anavijua, mpaka vile vilivyoraruliwa, vilivyofichwa, mpaka mahali walipovificha kule Vatican, kote kwa Iblisi anajua. Kwenye ile maktaba ambayo iko sijui 16 kilometers, maktaba ya Roma, viko hapo hivyo vitabu vyote vimefichwa hapo vinavyozungumza ukweli. Sasa mtandao huu kama tulivyoeleza katika mada za kwanza, tulisema kwamba una majina mengi. Huu mtandao wa shetani unaotawala dunia una majina mengi, na miongoni mwa majina hayo wanajiita the Babylonian Brotherhood. Babylonian Brotherhood. Ukisema Babylon au Babeli ni kilomita 48 kutoka mji mkuu wa Iraq, Baghdad, mpaka Babylon ni only 48 kilometers. Palikuwa na nini pale Babeli? Kwa sababu hata ukisoma Injili, Biblia inasema Babeli mkuu wa makahaba. Sasa hapa Babeli kuna nini? Babeli ilikuwa ni state house ya madevil worshippers watatu, ambapo watatu hawa wawili hawakuzungumzwa kwenye Qur'ani, lakini mmoja amezungumzwa kwenye Qur'ani. Hawa wawili wamezungumzwa ndani ya Biblia. Wa kwanza anaitwa Nebukadnezar, anaitwa Nebukadreza pale kwenye vitabu vya Mwanzo. Wa pili anaitwa Belshaza, na ameitwa Belshaza hivyo hivyo hata katika Biblia. Wa tatu sasa amezungumzwa ndani ya Qur'an, anaitwa Namrudha ibn Kanaani. Kwenye Biblia wanamuita Mfalme Nimrodi. Hii sasa ndio ilikuwa the Babylonian colonial system ama Babylonian government.
Imani yao walikuwa wanaamini kwamba there is no God but everything is nature, kwamba hakuna Mungu isipokuwa kila unachokiona kilikuja chenyewe. Sasa huyu mfalme huyu anayeitwa Nimrodi au Namrudha ibn Kanaani ambaye amezungumziwa ndani ya Qur'ani, huyu sasa ndo alikuwa wa mwisho kutawala katika wale wawili. Wawili walitangulia mbele, huyu ndio wa mwisho kutawala. Huu ni jamaa mmoja muovu wa ajabu, Nimrodi. Na wacha nikuambie ndugu yangu mtazamaji ambaye unanisikia, Nimrodi alimchukua mamake mzazi akamuoa akamfanya mke wake. Na kawaida hii ndio nguzo ya wachawi wote. Mchawi yoyote, mtu anayekuwa mchawi lazima alale na wale alioharamishiwa na mama yako, dada yako, lazima akikosa kuwapata live basi lazima atalala nao hata kwenye ndoto, usingizini, bora alale nao, kwa sababu ndio masharti waliowekewa na Iblisi wafanye hivyo.
Kulala na mamako mzazi, dada yako.
Mamako mzazi, dada yako, shangazi yako, mwanaume mwenzako kumpanda, yani yale yote yaliyoharamishwa, yani hayo ndio unaolazimishwa wewe uyafanye yani. So Mungu wa mbinguni hakumjalia Nimrodi na mamake mzazi kupata watoto. Na huyu mamake alikuwa na majina mawili, anaitwa Semilamizi au jina la pili anaitwa Ishtar. Na ndio chanzo cha wazungu kushindwa kutamka neno Ishtar, wakatamka neno Easter, baadaye kukapatikana siku inaitwa Easter Monday. Hizi zote kumbuka ni miongoni mwa masikukuu ya devil worshippers. Sasa Nimrod hakupata mtoto baina yake yeye na mamake. Ikabidi Nimrodi wakati huo alikuwa anajiita Mungu yeye pale Iraq. Na kipindi hicho ndio Nabii Ibrahim sasa yuko ulimwenguni. Ashatoka Ibrahimu, ameshatoka Falastini, amekuja sasa Uri wa Ukaldayo ambao ni Iraq ya leo. Amefika pale sasa, amemkuta Nimrodi anajiita Mungu na ametangaza kabisa yeye ndio Mungu, ndio Mungu, ndio Mungu. Na ukumbuke Nimrodi serikali yake ilikuwa super power katika bara la Arabu lote, yeye ndo alikuwa kiongozi, president. Na Ibrahim maisha yake alikuwa ni ya kimaskini, ni yale Waswahili wale wanasema pangu pakavu tutieni mchuzi. Ibrahimu alikuwa akipata leo yuala, akikosa yualala na njaa. Maisha yake hayakuwa ya utajiri, nabii wa Mungu Ibrahimu. Mungu akamwambia Ibrahimu, nenda ukamwambie Nimrodi aache kujiita Mungu mara moja, hicho cheo ni cha kwangu peke yangu. Na hii ni risala iwafikie na viongozi wa serikali na viongozi wa dini katika nyanja mbalimbali. Usiekwe gavana ukawa we ni naibu gavana ama ni chifu ama ni DO ukajiona umefika bwana. Fanyia wenzako uadilifu, hicho ni kiti cha muda tu, utakiwacha ndugu. Usiwe na kiburi, heshimu wenzako, alafu wahudumie wenzako, wacha ukabila. Usiendekeze ukabila kwamba huyu ni wa kabila yangu nitampa huduma bora, huyu si wa kabila yangu. Achana na hizo vitu. Fanyia kila mtu uadilifu, awe Muislamu, Mkristo, hata baniani, hata Kalasinga, hata nani, bora ni Mkenya, fanyia yeye uadilifu. Hiyo wacha, hata usingoje wao wakushukuru. Mungu mwenyewe atakuonekania, atakupatia mazuri. Kwa hivyo Ibrahimu akaenda akamwambia Nimrodi tena, alimsubiria Nimrodi ameweka mkutano wake wa kisiasa, jukwaa limejengwa. Akapanda kwenye jukwaa Nimrodi akasema, nyinyi watu wa hapa, mimi ndio Mungu wenu hapa. Hajakaa vizuri, Ibrahimu amepanda kwenye jukwaa kama nuclear na kanzu yake moja tu, Nabiullahi Ibrahim akapanda kwenye jukwaa akamwambia Nimrodi, acha kujiita Mungu wewe. We unanikataza mimi, unasema mimi si Mungu. Anamwambia waacha kujiita Mungu. Mungu gani wewe? Serikali yote iko pale, wakapigwa na butwa. Wanaanza kujiuliza, na huu ni nani? Amepata wapi ujasiri wa kutoka alikotoka akapanda hapa kwenye jukwaa, alafu anamwambia mfalme mzima, president wa bara la Arabu lote kwamba wewe sio Mungu. Tena Ibrahimu akawa anamzugunyua, anamwambia wewe acha kujiita Mungu, wewe ni nani wewe? Ibrahimu akamwambia, Mungu wangu aliyenituma mimi huwa anampa umri mtu, kisha ukifika muda ukifika anatoa roho yake, yule mtu anakufa. Kwa hivyo anamwacha hai amtakaye na anamuua amtakaye. Huyo ndio Mungu aliyenituma mimi Ibrahimu. Umesikia wewe Namrudha? Nimrodi akamwangalia Ibrahimu akamwambia, oh, umesema Mungu wako Huwa anamwacha hai amtakaye na anamuua amtakaye. Kwani unadhani hiyo ni kazi ngumu kwangu? Ngoja nikuoneshe. Nimrodi akaita askari akasema, fungulia mimi wafungwa kutoka gerezani. Wakaletwa wafungwa wawili kutoka gerezani pale, alafu Nimrodi akasema, kata kichwa huyu, wacha huyu kuwa hai, huyu usimue, ua huyu. Jamaa akakatwa kichwa mbele ya Nabii Ibrahim, damu ikaruka kama mfereji. Jamaa anagaagaa pale. Nimrodi akamwambia Ibrahimu, si nimekuambia mimi pia ni Mungu? Si unaona nimeua huyu na nimeacha huyu? Si Mungu wako anaua anayemtaka na anamwacha hai amtakaye? Sasa si unaona hata mimi nimeua huyu na nimeacha huyu? So mimi nikikwambia hata mimi ni Mungu, wewe unasemaje? We Ibrahimu akaona ayayayaya, hii ni nini hii? Jamaa sasa amekatwa kichwa mbele yangu, hii sasa si sawa, hii haiwezekani hii. Kilichofuata Mwenyezi Mungu akamfunulia Nabii Ibrahim. Sasa Mwenyezi Mungu amehadithia ndani ya Qur'ani akasema, rabbi yati bishamsi minal mashriq faati biha minal maghrib. Mungu anamwambia Ibrahimu, mwambie huyo Mola wangu mimi analitoa jua mashariki asubuhi likichomoza na kulifanya lizame magharibi. Hasa kama wewe Namrudha ni Mola kweli, toa ili jua magharibi huku, hebu lirudishe huku mashariki, tulione hilo limerudi, kama kweli wewe ni Mungu mbele ya watu. Ibrahimu anampiga challenge Namrudha. Mwenyezi Mungu anahadithia kiswa hichi ndani ya Qur'ani, anasema fabuhita alladhi kafara, akafedheheka akapata aibu, alladhi kafara, yani yule aliyekufuru. Lakini ni baada ya kuelezewa na wanazuoni wetu ya kwamba huyu alikuwa ni Namrudh ibnu Kanaani ambaye ndiye Nimrod kwenye Biblia. Sasa ufalme unaotawala dunia nzima leo ulianza pale kwa wakina Namrudha ibnu Kanaani. Ndio maana mtandao huu wanauita the Babylonian Brotherhood, au vile vile huwa wanajiita the Illuminati. Illuminati hili ni neno linalotokana na neno la Kilatini likiwa na maana ya the enlightened one, yani watu waliopewa elimu ya mambo ya siri. Wanajifanya wao wanajua mambo ya siri yasiyoonekana hadharani, yani kuyaendesha majini, kuyaamrisha majini. Of course jini ni kiumbe ambaye haonekani, kwa hivyo wao wanadai wana uwezo wa kuwaendesha majini, wakafanya kazi na wao, wakanufaishana wao kwa wao, wakapewa in education ama technology kutoka kwa majini, lakini kwa makubaliano kwamba na wao wawapatie damu za binadamu. Kwa hivyo wanakundi wanajiita the Illuminati au hujiita pia vile vile the Black Nobility. Nobility maanake ni zao la kifalme. Na kwa taarifa yako, kweli ulimwengu mzima unatawaliwa na wafalme. Malkia wa Uingereza, mfalme wa Armenia, mfalme wa Ubelgiji, mfalme wa Uholanzi. Hii ndio inaitwa the Black Nobility. Lakini haina maana kwamba wao ni weusi, wao ni weupe, ila wanadai rangi nyeusi inawasilisha ushetani. Na watu hawa wanahusika kweli na ibada za kumwabudu shetani, satanic rituals au satanism. Dini yao ni dini ya ushetani, dini ya kumwabudu shetani. Makanisa yao yameanza kuongezeka sasa hivi duniani. Dini hii sasa hivi inapata nguvu Ulaya, Marekani na nchi zingine za Afrika, dini ya ushetani. Ibada zao ni yale mambo yote yaliyoharamishwa kupitia manabii, yani zinaa, wizi, kula nyama za watu, kunywa pombe, ushoga, mambo ya gayism, yale yote mnayoona nyinyi mabaya, kwao ndiyo ibada. Na ndio utaona leo ulimwengu mzima kuna pampiwa sana watu wawe magei, yani wawe mashoga. Alafu ibada ya ushoga inasemekana ndio ibada ya hali ya juu sana katika Freemasons Church. Maanake ibada ya hali ya juu sana kwa chachi ile ni ile ibada itakomkasirisha Mungu sana, kwao ndio ile ibada ya hali ya juu sana. Kwa hivyo tunaelewa kwamba kulikuwa na ile Sodoma na Gomora, Mungu aliiangamiza kwa sababu ya kuendekeza mapenzi ya jinsia moja. Leo angalia, ndio fashion inasemekana wanadamu wote wanatakiwa wawe mashoga na mabasha. Kama sijakosea, nafikiri kuna waziri mkuu wa Australia Kama sijakosea nitaangalia vizuri. Juzi kwenye mkutano alikuwa anasema "My husband today he's not here", na yeye mwenyewe ni mwanaume, anasema mume wangu leo hayuko hapa, naye ni waziri mkuu mzima ujue wa Australia,
Waziri mkuu mwanaume anasema my husband.
Wa Canada kama sijakosea, Canada ama Australia, hizi mbili mojawapo katika hizi, na iko kwa mitandao ya kijamii tele na mtaiona hapo. Anasema kwenye mkutano kabisa. Kwa hivyo hii si yeye tu, Maanake ni shoga na ni kiongozi.
Shoga tayari na ni kiongozi.
Na si yeye tu, aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair, hata kuna siku alisema hata yeye anapenda maisha ya kupandwa, hata yeye na ni waziri mkuu mzima wa Uingereza. Hatujakaa vizuri, aliyekuwa bishop mkuu wa Anglican Rowan Williams kule Uingereza Canterbury mwaka wa 2000 anasema yeye mwenyewe amegonga wanaume wenzake mara mbili kwenye hiyo ofisi ya kanisa na akagongwa mara tatu kwenye ofisi ya kanisa la Anglican Canterbury Uingereza mwaka wa 2000.
kwenye ofisi,
Yeye ndo alikuwa bishop wa Anglican ulimwengu mzima.
Amegonga wawili na akagongwa
na akagongwa mara tatu, na niko na gazeti la Nation Taifa pia waliripoti kipindi hicho. Mwaka 2001 bishop wa diocese ya Hampshire kule United States anaitwa Gene Robinson wa kanisa la Anglican alimuoa mwanaume mwenzake anaitwa Jeffrey Jones na ndoa ikahudhuriwa na maelfu na maelfu ya watu, Gene Robinson akioa Jeffrey Jones na ni mwanaume mwenzake wa Anglican. Hatujakaa vizuri, juzi tukashuhudia Papa anabariki ndoa za jinsia moja. Hii ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba hili jambo limeshikiliwa na taasisi, organization zenye nguvu kubwa, ambapo wenyewe ni hawa Freemasons. Huu ndio kweli wa hali ya dunia namna inavyokwenda.
Kweli.
Sasa vikundi hivi ama makundi haya yako mengi, lakini wanajiita secret societies, vikundi vya kisiri, yani hawataki mambo yao yajulikane, wanafanya mambo yao kimya kimya. Na miongoni mwa hivyo vikundi vya siri ni kikundi kimoja maarufu sana sasa hivi kinaitwa Freemason. Mason ni mjenzi anayejenga nyumba kwa matofali, ndio anayeitwa Mason. Free maanake ni huru. Kwa hiyo unaposema Freemasons, yani kwa Kiswahili wajengaji wa jamii huru, jamii isiyoshika sheria, jamii iliyo huru kutokana na minyororo ya amri za Mwenyezi Mungu. Hii ndio itikadi yao. Wanaamini kwamba wewe ukifanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na ukiifuata sheria ya Taurati, wewe uko jela, yani manake haupaswi kufata sheria. Na ndio utaona hata ndugu zetu ambao hawajabahatika kuwa Waislamu wa Kristo, si unasikia wanakuambia mimi siko chini ya sheria, mimi niko huru. Yesu alipokufa alinikomboa, kwa hivyo siko chini ya sheria, mimi niko huru. Hawa nao ni miongoni mwa branchi za hawa Freemasons.
The Christianity.
Christianity Society, haya madhehebu yote haya ni branch, kwa sababu ukiwasikia wanakuambia sisi hatuko chini ya sheria, sisi tumeokolewa na damu ya Kristo Yesu.
So kulingana na wewe, the Christians are part of the Freemason.
Obviously, tena wazi kabisa. Christian ni part za free. Haya makanisa yote unaoyaona ni part za free. Hata wanachokihubiri ni fake gospel. Na hiyo fake gospel ni ya Freemasons.
Na labda kuna madhabahu ambayo unayafahamu hapa Kenya au wachungaji ambao wanahubiri mambo ya au kufanya vitendo vya kifreemason?
Wako wengi sana. Mfano, utakaposikia mtu anahubiri anakuambia Mungu hana haja na mavazi, anachotaka ni roho yako. Vaa vile utavaa, ukija hapa umpendeze Kristo Yesu. Huyu ni miongoni, sababu huwezi kuona mfata Mungu huku unakaa uchi. Ukiona mhubiri anahubiri neno alafu anakuambia kwamba Mungu hataki, sisi hatuko chini ya sheria, kwa hivyo inamaanisha sasa wewe uko juu ya sheria. Ukisema kwamba hapa Kenya si kuna katiba, useme mi siko chini ya katiba, maana yake ni nini? Mi siko chini ya katiba, katiba yenu ya Kenya mi siko chini yake. Maana yake ni nini?
Uko mtu huru.
Maana yake uko mtu huru, hufati hii katiba. Sasa unafata ya nani? Inamaanisha wewe uko juu ya katiba, maanake utafanya utakavyo, utaiba, utafanyaje, utafanyaje. Kwa hivyo hii haiwezekani, haiwezi Mungu kuwa ametuumba alafu atuache hivi kama mambuzi, mang'ombe. Mbona we ulale na mamako? Maanake ni Mungu amesema usilale na mamako.
Na si hulali na mamako?
Ni kweli.
Sasa haiwezekani mtu akwambie kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu ameokoka, alafu akwambie mimi siko chini ya sheria. Muongo huyu, ni mwizi, si mkweli. Kwa hivyo hizi ni pati za Freemasons. Kwa hivyo wao wanajiita wajengaji huru, wana jina jingine wanajiita The Knights of Malta, mashujaa wa Malta, na kuna mitandao mingine yao kama vile Jesuits. Hii ni mitandao ya siri, vinginevyo mpaka ufichuliwe, sivyo hata walio katika taratibu ya mitandao hii, wale wa chini chini hawajui chochote mpaka ufichuliwe. Vikundi hivi vya siri vimejipenyeza katika kila nyanja za maisha yetu vya Freemason, katika siasa, uchumi, vyombo vya habari, elimu, sayansi, teknolojia, nguvu za kijeshi, kila kitu kinachohusu maisha ya binadamu. Wao wana wataalamu wao, wamewasomesha, wamebobea kuhakikisha kwamba hizo nyanja zote ziko mikononi mwao. Acha nikwambie ndugu, kama hujawahi kujua, military inakontroliwa na hawa, medias zinakontroliwa na hawa. Hakuna kitu ambacho wao hawakiendeshi. Wao wana wataalamu wamewasomesha, wamebobea na wamekamata hizo nyanja zote. Makundi yote makubwa makubwa ya misaada ya kijamii yote yako chini yao, na miongoni mwa makundi hayo ni kundi moja kubwa zaidi duniani liko Uingereza, liliundwa mwaka wa 1920, linaitwa RIIA, ni kirefu cha Royal Institute of International Affairs. Hii iliundwa mwaka 1920. Mwaka mmoja baadaye 1921 wakaunda kundi la pili linaitwa CFR, ni kirefu cha Council on Foreign Relations. Haya ni makundi na yanaendesha harakati zake ulimwenguni. Na hili kundi la RIIA, Royal Institute of International Affairs, ni miongoni mwa makundi makubwa pia ya kuzalisha misaada ya dunia. Hili kundi limezaa watoto wengi wa misaada. Kuna Rotary, kuna Lions, kuna Plan International, kuna World Vision. Zote hizi hujawahi kujua ni watoto wa makundi ya misaada ya Freemason. Wana kundi jingine la siri hawa linaitwa Bilderberg, Bilderberg Group. Hili kazi yake ni kutoa mawaziri wakuu na maraisi, yani wanaandaa watu baadaye kuja mawaziri kuja kuwa na vyeo serikalini, mawaziri wakuu na maraisi wa nchi. Hata Barack Obama ameandaliwa vikao vitatu na Bilderberg, amekuja kuwa president wa Marekani.
Okay.
George W. Bush vikao vinne na hii Bilderberg ameandaliwa, baadaye amekuja kuwa rais wa Marekani. Kwa hivyo hili ndio shirika linalopanga na kuandaa watu kuja kuwa marais siku zijazo. Wana kundi jingine linaitwa The Club of Rome. The Club of Rome, Trilateral Commission. Trilateral, weka zisearch kwa Google. Alafu kuna kundi jingine linaitwa Skull and Bone Society. Alama yao ni fuvu la kichwa na mifupa ya binadamu imepitana namna hii. Hiyo alama mnaoiona katika nguzo za umeme, fuvu la kichwa na mifupa ya binadamu.
Au wakati mwingine pale mahali ambapo kumewekwa ile bango la black spot.
Ama la black spot, utaona hiyo alama ya fuvu la kichwa na mifupa ya binadamu. Hii ni hatari mno. Hii ilianzishwa mwaka wa 322 kule Los Angeles. Hii ni hatari. Hii ndio kundi ambalo linazalisha majanga ya dunia na liko pamoja na hili kundi linaitwa PRS, yani Problem Reaction Solution. Bas, yani hawa devil worshiper wanaitawala dunia kupitia system inaitwa PRS, Problem Reaction Solution. Problem, yani wanabuni tatizo fulani, shida fulani. Hata vita ya pili ya dunia ndio iliyosababisha Umoja wa Mataifa, na walioanzisha hii vita ya pili ya dunia ni hawa wa Masonia, Freemason, kwa lengo la baadaye waitawale dunia, kwamba dunia itakuwa imepiganwa vita, amani imekosekana, dunia damu imemwaika, alafu tutaita mkutano wa waandishi wa habari, tutangazie dunia kwamba tumekuja na suluhisho. Suluhisho ni nini? Ni kuunda Umoja wa Mataifa. Sasa wanahistoria wote wanaeleza kwamba vita ya pili ya dunia ndio iliyosababisha Umoja wa Mataifa. Vita ya kwanza ya ulimwengu Ndio iliyosababisha umoja wa kwanza wa mataifa ambao ulikuwa unaitwa The League of Christian Powers. Huu tulio nao ni Umoja wa Mataifa wa pili, ndugu mtazamaji. Wa kwanza ulikuwa unaitwa The League of Christian Powers, lakini umoja ule haukuandaliwa vizuri, mazingira yake ukaanza kuporomoka. Walipoona sasa unaporomoka, hawana system nyingine, wakatumbukiza tena dunia kwenye majanga ya problem reaction solution, kwa sababu First World War ilianzishwa 1914 mpaka 18 wakavimaliza vile vita, wakaita mkutano wa waandishi wa habari wakasema, tumeunda Umoja wa Mataifa ni The League of Christian Powers. Wakataka mataifa ya dunia waunge mkono, lakini mataifa ya dunia hayakuunga mkono, mazingira hawakuwa wameandaa vizuri. Walipokuja shtukia, wakaona ni hili neno Christian. Kuna mataifa ya Wahindi wao si Waislamu, si Wakristo na si Waislamu. Kuna mataifa ya hawa wanaitwa nani, Waislamu, wao hawataki mambo ya Ukristo, Waarabu na nani. Kuna wale makomunisti kule hawana haja na Ukristo wala na Wakristo wao. Wakaona hatukuungwa mkono, tutafanyaje ili tuungwe mkono? Ndo wakaanzisha Second World War. Sasa baada ya the League of Christian Power wakaondoa neno Christian wakaandika the League of Nations, lakini walikuwa wameshachelewa tayari, hawakuungwa mkono, wakatumbukiza dunia kwenye shida. Vita ya pili ikapiganwa, damu ikamwaika. 1945 1946 wakavimaliza, wakaunda Umoja wa Mataifa wa pili, wakauita the United Nations Organization. Ulipokita mizizi organization wakaliondoa, ikabakia neno UN, Umoja wa Mataifa. Sasa kama wafuasi wa shetani wameunda Umoja wa Mataifa na wanauendesha, wanatisha, wanatisha. Leo hakuna mtu atawezana nao. Watu ambao walikuwa wamepewa kazi ya kupambana na hawa, kuwezana na hawa ni Waislamu peke yao kwa mujibu wa Qur'ani, lakini hawa wana system na wanamsoma mtu, wakaona kabisa hawa Waislamu sisi tukicheza watatupiga na watatuweza na wataitawala dunia. Wacha tutengeneze, tuwabwagie ile system yetu inaitwa divide you gonna rule them forever. Huu ni msemo wao, divide you gonna rule them forever. Waislamu wakagawanywa, na mimi si ni Muislamu, ni mmoja wao. Tumegawanywa hata sisi huku ndani ya Waislamu kuna madhehebu hata mengine yanachekesha humu na ni yao wale. Lengo ni kuwagawa Waislamu wasiwe kitu kimoja, kama mlivyogawiwa nyinyi Wakristo pia mligawanywa, hata nyinyi mkaundiwa, alafu mkatengenezewa Biblia ambao ni fake, King James Version, New Standard Version, sijui nini na nini na nini, zote hizo zikaletwa kwenu ili mchanganywe yani. Na hii ni kazi ya Vatican. Hii ni kazi ya sisi. Madhhabu yetu tulionayo ni tofauti na yale ambayo mko nao nyinyi wa Kristo. Yetu sisi ni tofauti. Yenu nyinyi ni madhehebu, ambapo madhehebu haya lengo lake ni nyinyi kugawanywa. Yesu ni Mungu, mwingine anasema ni mtoto wa Mungu, alikufa msalabani. The same time Yesu ni Bwana. Hujakaa vizuri, Yesu ni kondoo. Hujakaa vizuri, Yesu ni mkate. Sasa kama Yesu atakaa mkate, ukipata na chai hapo kutabaki kitu kweli? Unakuta ni vitu vya kuchekesha na lugha zisizoeleweka. In the name of Jesus, riba saikarababa riba sankarababu. Kinshasa, Kinshasa ni Kongo, ni mji mkuu wa Kongo. Hivi vyote ni vituko na hii yote ni njaa itaua watu. Mapadri hiyo ndio, na saizi kumezuka sasa the New Age Movement ya Freemasons, mapadri kuhubiri kujifanya wanajua na Kiingereza kingi. Unajua kuna chachi zingine ukiwa muumini ukitaka kuwa kiongozi lazima kwanza uende training ya kupiga kelele. Huwezi kusema haleluya, lazima unyonge sauti. Haleluya. The Bible says if you clap for chi, ile J inakazwa ionekane kwamba ni kitu, lakini kumbe hamna lolote. Wewe uliona wapi Mungu anaabudiwa na rege? Siku hizi kuna rege ya Yesu, kuna ndombolo, kuna mpaka rap. Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo, kanisa limefurika machali na madem. Mungu Baba angalia. Kwau. Leo kuna priest wa Katoliki kule Migori anapiga rap kanisani.
Na baraza la mapadri wamenyamaza kimya eh. Na nitawaonesha hapa huyo padri anapiga rap kanisani na amevaa kofia kama hii yako Na suruale fupi.
Namjua. Nimemwona.
Ushamuona eh?
Nimemwona mahali ana rap kidogo, anavaa kinyasa, anafika kwa mama pale ana rap kidogo.
Ehe, bas kazi ni namna hiyo, injili ya kikisasa yani inaitwa injili ya kileo.